Wakati ambapo wanamgambo wa M23 pamoja na wafadhili wake kutoka Rwanda wanaendelea kupata kuchukua maeneo katika jimbo la Kivu Kaskazini, hivi karibuni ilikuwa ni kijiji cha Nyakakoma tarafani Rutshuru mkoa wa Binza, lakini mambo mengine yanaendelea kupata kuonekana ni kama vile ya kuwaweka wakaaji katika maeneo ambazo zimeweza zikadhibitiwa na M23, kati yamo Masisi pamoja na Rutshuru, wakati ambapo wakaaji hao kutoka Rwanda wameweza kupata kusimikwa katika makazi za wale walioweza kupata kukimbia vita katika maeneo hizo. Mwanabunge wa jimbo Kaurwa Rome anapanda kwenye jukwaa na kunena kwamba hiyo ni shida nyingine ambayo itakuwa yenye kupata kuongezeka katika hali ya ukosefu wa usalama ndani ya jimbo la Kivu ya Kaskazini. Kaurwa Rome.
Ni kweli habari ambayo inasikilika ndani ya mtaa wa Masisi Rutshuru ya kwamba kuna population ambayo inatoka kule Rwanda na wako wanaiinstale ndani ya mingini mbalimbali ndani ya mtaa wa Masisi na ndani ya mtaa wa Rutshuru. Hii jambo sio kama ni imeanza jana, lakini kunapita miezi kaza tangu warebele hawa wa M23 wamekamata maeneo na wameanza hii sale besogne yao ya kuanza kuimplante population ambayo iko inatokea kule Rwanda. Hii population kulingana na habari ambazo zinatoka nafasi hizo ambazo M23 inakalia ni kwamba population hii ambayo inatoka Rwanda a majorite ni wanawake na wasichana. Na uoga yangu ni kwamba Bwana Kagame inaonekana iko na tega mtego, anatega mtego kwa Republique Democratique du Congo. Anataka alete fujo. Wakati ataleta fujo ndani ya population ambaye yeye amekusha kuleta, ionekane kama afanye declaration tena kama wamefanya genocide ku watu wake ambao yeye mwenyewe ameweza kuwa expose. Na kwetu sisi ni mshangao kuona hii population inatoka wapi. Eske haiko hawa ndio wahami ambao Kagame aliweza kusinye kutosha huko Ubelgiji kusema wakuwe kwake yeye ana eneo? Eske haiko hawa ndio wanaelekezwa sasa ndani ya mtaa wa Masisi na mtaa wa Rutshuru? Hii nayo inakuwa kama kitisho, inakuwa kama woga. Woga ingine ni kwamba hii population ambayo iko inakuwa installe ndani ya miji yetu, kiona Kalengera, wanapita Kalengera wanaenda kuwa installe pale Bwiza, wamoja wako Bwiza, wengine wako wanawainstale Bishusha, wanarekipere manyumba za wakazi ambao walikusha kukimbia huko mahali mbalimbali, na wamoja ndani ya mji wa Goma na makazi yenye ziko pembeni ya mji wa Goma. Wengine wako wanalundikwa pale Kahe, na wengine wako wanalundikwa Kichanga Centre, na wengine Burungu, na wengine Kilolirwe. Hapa resama jana wameweza kufika na magari kama vile alerte zinatuambia population ambayo iko inaona namna wanapita. Ni jana ndipo kumefika gari munane tena, na wamewashusha wale wa population, wamewashusha Kichanga wa moja, kundi ingine imepanda Burungu, kundi ya tatu imepanda mpaka Kilolirwe hapa. Na habari tunazo zinaonesha ya kwamba huko Bunagana kunatokea gari 20 ambazo zinabeba tu wale watu ambao wanatoka huko Rwanda ili waweze kuokipe mashamba za wale ambao walikimbilia hapa Goma na wale ambao walikimbilia Nyabiondo, wengine Pinga, na pia waweze kuokipe manyumba ambazo ziko wazi ambazo hamuna hapo, hamuna wenye nazo. Na hii inaniletea pia woga ya kusema hata kama vita inaisha, hii population ambao wako wanatia ndani ya manyumba za wale waliokimbia na ndani ya mashamba italeta conflit foncier kesho, na population ambao hatujui inatoka wapi. Hii ni woga yangu ya tatu. Na woga ya ine ni kwamba hawa watu wanaweza kuzaniwa ni wanawake tu peke yao ama ni wasichana peke yao, lakini wanaweza kuwa wanakuja kuongeza idadi ya majeshi ya M23. Na hii pia ni woga wangu ya ine ambayo ninayo ndani ya hali hii ambayo ndio maana mimi kama mchaguliwa wa mtaa huo wa Masisi ninapaza sauti kabisa kwa government yetu na pia kwa opinion internationale, kwa sababu ni sherti opinion internationale itusaidie kuweza kusurmonter hii mtego ambayo Kagame anatega ya kuleta population civile ndani ya uwanja wa mapambano, kwani anataka waweze kuuawa kisha aweze kuomba kama wamefanya tena genocide kwa watu wao. Ndio maana muinterpellation inaweza pia kuinterpeller opinion internationale nao ichunguze hii mambo. Kwa nini kuleta wakaaji ndani ya uwanja wa mapambano? Alors, Kwa guvernema yetu ya Kongo, ninaomba wawe waangalifu. Kama walikuwa hawana habari, mimi ninawapa habari kama mchaguliwa wa mtaa, niko representant wa hiyo population. Ninaanza kuambia kwamba hii hali imeonekana ndani ya mtaa wa Masisi na Rutshuru, ambapo wakaaji wa Rwanda wametoshwa huko na M23 na wameanza kuwainstale ndani ya mashamba na manyumba za wakaaji ambao waliweza kukimbizwa wakati vita ilianza. Kwa ujumbe ambao ninaweza kutolea kwa raia ambao walinipa confiance ya kwenda kuwatetea huku ambapo ninakuwa, ni kuwaomba tu kwanza wapoe. Ninawapa pole kwa sababu ninajua kama wamekwisha kushikwa mateka zaidi ya miaka 2 tangu vita ilianza. Ndio maana ninawapatia kwanza mkono wa pole. Pia ninawaomba wabaki makini, wasimwachie adui nafasi ili aweze kuingia ndani ya filosofia yao, wasiingie ndani ya tabia nzuri zao za kikongomani na kuanza kuwapatia ideolojia ya kusema waweze kuneglige gouvernement congolais, kwa sababu tuko na gouvernement ni moja, ni ya Kinshasa, hatuna gouvernement mbili. Ndio maana ninawaomba wawe makini, wakuwe kabisa mtu moja, wasiondoke katika hiyo hali ya uzalendo kama vile tuliweza kuisema tangu zamani. Wabaki wazalendo na watumaini ya kwamba iko inafanya yote ili waweze kurekipere zile maeneo zote ambapo huyu muhuni wa M23 anaikalia, na kisha watu waweze kuishi mzuri. Ninadhani ni hii ujumbe ninaweza kutolea kwa raia.
Tunakushukuru.
Asante, na mimi ninawashukuru.
Kwa niaba yake Eme Mukanda, akiwa mzaliwa wa Rutshuru na pia mtetezi wa haki za binadamu katika tarafa hilo, ameomba kwa government ya Kongo ya Kidemokrasia, OIM pamoja na shirika la ACR kupata kuleta mwangaza zaidi kuhusu wapi wametoka wakaji hao ambao wanaingia katika maeneo zinazokuwa na vita. Eme Mukanda.
Tangu siku ya posho tarehe 4 mwezi huu wa 8, watu wasiojulikana wakifananishwa na wakimbizi waliokuwa wanaishi Uganda na Rwanda wameanza kukuja kwenye udongo ya Kongo, hasa kwenye tarafa la Rutshuru, mahali ambako waasi wanamgambo wa M23 wanaishi. Ni kusema tunaomba government yetu kuwa makini, na vile vile tunaomba HCR na OIM kuweza kueclaire opinion ya wakongomani wote, hawa watu kama wanatoka wapi na kama wanakuja kufanya nini. Hii ni malalamiko, ni kusema tunaomba wakongomani wote wanaoishi Rutshuru kuwa vigila, kwa sababu hawa watu wanaanza kuokipe manyumba ya watu waliokimbia vita, na hii inarisikia kuwa shida ingine.
Tukumbusha kwamba kuwasili kwa wakaji hao inafika wakati ambapo kulikuwa kunafanyika hali ya kusitisha mapigano, lakini hiyo imekwenye kupata kuleta hali ya hofu na kutoaminiana ili kutekeleza hali ya harakati za amani katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Nikiripoti kutoka Goma, mimi ni Moses Mumbere kwa niaba ya radio na televisheni Iyamba Lyetu TV.